Alhamdulillah, kwanza talaka mtu kuandika sheria haitambui mpaka huyu mtu akubali yeye ameandika kwa message au amesaini, aseme kweli hii mimi nimeandika, nimetuma. Siku moja nikuhadithieni, mtu mmoja ana mwanamke zaidi ya moja, mke wake kaingia si uchoni, ana sio amelala, amihim mwanamke kaona message simu, kafungua simu yake, kamtuma message kwa mke mwenzake, bana wewe, kamtukana, ameshakuacha talaka, sio mke wangu. Akatuma akamwambia, wala kama hajui kitu, innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Sasa huyu shamba talaka, jamaa siku ya pili naenda kule, mwanamke, bwana usiingie kwangu, kwani wewe sio ni talaka? Ah, wapi hizi mimi andika hii hizo talaka. Maana Mungu anasema wa in talaqtumuhunna, ni kutamka, umeoa mwanamke hii kwa nimekubali nimeoe binti yako kwa mahari, nimekubaliana. Sio nasema hivi, lazima umaache ni kwa lafdhi. Kitaba tunakubali kuandika talaka, tunakubali kama mtu amekiri na amesaini, iko shuhudi, tunakubali. Sijui umeelewa? Kwa jana mtu ananiuliza mimi, ilikuwa siku nane kati ya wanafunzi wangu, anasema mtu mmoja sasa ameoa mwanamke, baada ya mwezi mbili yeye kama oa, baada ya kuoa mwezi mbili siku 60, anaona tayari mwanamke ana mwezi 6 mimba. Kumbe wakati anaoa ana mwezi mimba mwezi 4. Sheikh, unasemaje? Mwambie kwanza nikah ni sahihi. Kwa nini? Lianna shurutu nikah fi bidaya kamulat, ilikuwa dhahir sharti nikah yuko tayari, yuko qadhi, mahari, shuhudi, wali amr, ridha baina tarafain, imekamilika. Sasa kama yeye kitu mimba yake ameficha, tamata dhambi yeye, wewe huna dhambi, na babake hana dhambi kama hajui, na kadhi hana dhambi, na shuhuda hana dhambi. Imana Mungu katika Qur'ani ameomba wasia nzito sana kila mama, wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, angalia, in kunna yu'minna, huna tawkid wote billahi wa yawmil akhir. Kama kina mama kweli wanaogopa Mungu na siku ya mwisho, asifiche kitu iko tumba lake, yani ana mimba, asifiche kwa ajili kumchukia mwanamume huyu. Kaja anambia wewe utakuacha, haniache mimi, unasema mimba. Nakwambia una mimba, manake usubiri mpaka ujifungue, ni eda itaisha. Hataki mwezi 9 mwezi 8, anasema mimi sina mimba. Mungu anasema mgobeni Mungu, kama una mimba usifiche, mgobi Mungu na siku ya Kiyama. Mungu anamba hapa maneno nzito sana. Mimi naambia talaka, nikaha iko sahihi, zawaji iko sahihi, lakini baada ya kugundua hii sio mtoto wako, kama ilikuwa iko ndani ya ndoa yako ambaye mimba amepata na wewe uko safari, utabeba wewe, kama hadithi Mtume anasema, sio alwaladu alfirash walahir. Sasa hii lakini mwambie ndoa ni sahihi, lakini huyu mtoto sio mtoto wako, unaweza kukataa, unaweza kufanya talaka. Kwani nasema hivi lianna shurutu dhahiria kamulat, sio Mtume anaangalia mimi na mhukumu watu katika dhahiri yao, kwa dhahiri imekamilika. Sasa kama unasema wewe Ibrahim anasema hii ndoa ilikuwa ana mimba haisihi, lakini huyu mimba alikuwa hajui, maana italazimika huyu jamaa alikuwa anazini naye na ilikuwa anazini naye aonekana mke wake. Sasa lazima tofautishe mambo hii na hii. Naam, kama tunasema Amr, yani mtu ameacha mwanamke kwa hasira, talaka hakuna mwanamke mwanamume wataachana duniani. Maana talaka yenyewe inasababisha ni ugomvi. Haji kwa kuchekana eti I love you, I love you, kumbe talaka. Hakuna kitu kama hivi katika dini. Lazima aje ugomvi na mtu ana hasira anatoa talaka. Hakuna mtu anacheka eti anatoa talaka. Labda mtu huyu majnuni lazima huyu. Lakini wako ulama wanasema ughadhabu nyingine mwanaume akatoa talaka kama yeye hatambui kweli, nimetoa talaka hii, kama mtu mlevi talaka yake haihesabi, lakini madama anatambua yeye katoa talaka, sawa na hasira, sawa hata kama na hasira, talaka na talaka.
Tumeelewa vizuri?
Naam.
Sasa hii talaka tunahesabiwa kwa jumhuri mbili, kwa maana nyingine ni moja, yuko khilaf baina ahli ilm, lakini watu wasichezee talaka.
Naam. Sawa.
Kina mama naye asiombombe talaka, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, kama adhkaru sabah wa masaa, kama sura al-Fatiha, sio sahihi. Mtume anasema mwanamke yote anamwomba talaka kwa kitu ambaye haina msingi, pepo kwake ni haramu. Naam.